Ya mufradan fi asrihi wa mujaddidan lidini nilta bihi maqaman yafdhulu fa'ala ta'akhuri asrikum qad qama fi aliyaka yaghbituka az-zamanu al-awwal. Maneno haya ni maneno alitungiwa Habib Ali al-Habshi na mwanafunzi wa Habib Saleh Sheikh Muhammad bin Ali. Alipokuja Said Abdul Qadir bin Muhammad bin Ali al-Habshi, alipokuja Maulidini Amu, hapo sisi ni wadogo sana, huyu ni mjukuu wake. Alipoyasikia maneno haya akamwambia Habib Aidarus, ni nani alioandika maneno haya? Huyu amesoma kwa Habib Ali al-Habshi, huyu amekaa Tarim. Akamwambia huyu hajasafiri, ni hapa hapa Amu, hebu muite nimuone. Said Ali Badawi akaenda akamuita shekhe lake, manake Amu ukisema shekhe ni wawili, ni Sheikh Muhammad bin Ali au ni Sheikh Abdullah Khatibu. Akenda akamwambia shekhe, hamkuliwa na mwenye, kuna nini? Ambia Habib Abdul Qadir ataka kuona. Asikila kitu akistaajabu, unani? Sasa hawezi kukataa. Akenda kutaka kumuona, akenda akamwambia huyu bwana pengine asije, lakini usimuulize masala mengi, hapendi kuulizwa masala mengi. Sasa akenda tawadhu Sheikh Muhammad bin Ali akamwambia, maneno yako kama kwamba wewe amekutia mdomoni mwenyewe Habib Ali al-Habshi, maneno tamu kabisa. Amwambia ya mufradan, wewe ulopokeka peke yako, hakuna mtu kama wewe. Fi asrikum, katika asri yenu umekuwa huna mwendani wako, elimu ulionayo, makamu ulionayo, siri ulizonazo, wewe huishi kwenye zama zako. Tena wewe ni mujaddid lidini, ni mujaddid wa dini. Nilta maqaman, umepata makamu makubwa sana. Akamwambia ya qutba dairatul ulumi, wewe ni qutbi, ile elimu huzunguka kwako. Wa shamsa kulli fadilatin, na utukufu kila aina utukufu, na ukubwa kila aina ukubwa uko na wewe. Bikafadha nuru, wewe waimulika nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ukimtia mtu mapenzi ya Mtume, yule mtu hung'ara kabisa. Bikafadha nuru fi qulubi ahibatin, katika vipenzi zako. Ukimpenda wewe mtu humtia nuru, yule mtu akapendwa na Mtume. Umempenda Habib Saleh, Habib Saleh ameinuka juu kwa sababu ya mapenzi ya Mtume. Na hapa isije ikafahamika kwamba Habib Saleh alipanda juu mpaka akasikia daraja ya Mtume. La, Hata ukucha wa mtume haufiki. Safari moja Habib Saleh, kuna mtu alimwendea, alikuwa enda kuswali ya dhuhuri, mwenyewe yuenda, akamwambia mwenye niombea Mungu. Akamwambia inshallah. Baada ya swala, mwenye wewe baada ya mtume ni wewe, niombea Mungu. Mwenye akakasirika. Yule bwana akaendelea tena, akamwambia mwenye hakuna kama wewe. Alikuwa mkali, alikuwa mkali kwamba baada ya mtume ni wewe, kisha hakuna kama wewe. Habib Saleh alikuwa mkali, karudi zake nyumbani, hawezi kuswali, ashatafshika, amepewa makamu makubwa namna gani? Sasa watu wakawa wangoja swala, watu walikuwa hawaswali mpaka Habib Saleh aingie. Mwenye Badawi, mwenye uko wapi? Hajaja. Ambia ngojeni. Ukaketiwa robo saa, ukaketiwa nusu saa, ukaketiwa saa nzima, mpaka karibu tena dhuhuri kutoka. Mara mwenye huyo yuwatoka, akiingia una watu tele msikitini pale, akamwambia Badili, nataka ulipe jamaa ni swali ya dhuhuri. Yeye aona watu wangoja alasiri. Mwenye akamwambia akimu swala, wakaswali ya dhuhuri, kisha wakainuka wakaswali alasiri. Sababu ya kukataa ni kwa sababu mtu amempa makamu, kumwambia wewe baada ya mtume. Namna gani tamfanya vipi mtu baada ya mtume ni yeye? Hakuna maneno hayo. Watu wengine huona kwamba ukienda kwa mtu fulani ndio utakwenda kwa mtume. Mtume makamu yake ni mengine. Tusitukanike, tusitukanike tukaonesha sisi kwamba wale watu tuwapendao tukawafanya kama mitume. Mitume walikuwa hawawezi kuwa kama Mtume Muhammad. Mitume faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin. Namna gani mitume haiwezi kusikilia ukucha wa mtume? Jibrili alisikilia mahali akamwambia, mimi nikikufuata nitateketea, wewe ukiingia baada ya Sidratul Muntaha utapasua. Alifika makamu Jibrili hawezi fika. Mtume kitu kingine, maswahaba ni kitu kingine. Maswahaba si kwamba walikuwa ni wajuzi mno, lakini walikuwa na nadhra ya mtume, wakawa ni wakubwa sana. Hakuna kuweza kwa zile kuruni miaka 300 hakuna kama wao. Hata wale maswahaba ambao kwamba walosilimu baada al-fathi pia ni watu wakubwa. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala ulaika a'zamu daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Na wote wamepewa, wamejengewa ule wema wa Mwenyezi Mungu wa kwao kwa sababu ya mtume. Pale mahali mtume akikanyaga ni rawdatun min riyadhil janna. Na Habib al-Habshi safari moja, mmoja katika Hamid Sagaf mwanafunzi wake aliambiwa, mbona haya maneno ya Habib al-Habshi akiyazungumza Tuona mtofauti na watu wengine wakimsifu Mtume. Yule akamwambia, wewe umeenda kuzikani? Ambia huenda siku zote. Aliyao sana nani? Anambia yule alofiliwa. Basi ndio Habib Ali al-Habshi kwa Mtume. Mahaba yake kwa Mtume makubwa sana, na yeye ndo akapanda juu. Kuna mwanachuoni mmoja Zanzibar aliona Habib Umar bin Sumeti apata jaha kubwa sana, wafalume nani wote wamtumikia, akenda mahali popote apata standing ovation, asimamiwa. Mtu kusimamiwa wakati ule usimamiwe na kina Said Khalifa. Akaona huyu alipata haya kwa sababu alikuwa kadhi, na yeye akafanya bidii, akafanya kampeni kubwa ya kuwa kadhi. Alipokuwa kadhi hakupata chochote. Yule aliyapata yale kwa sababu ya mahaba ya Mtume, akapata ukubwa kwa sababu ya Mtume. Na Habib Ali al-Habshi alikuwa akimpenda sana Mtume. Soma maneno yake, umsome, soma diwani yake, utajua uzito. Kwa hivyo yule taalluq na watu wema, taalluq alokuwa nayo Habib Saleh na Habib Ali al-Habshi ilikuwa kubwa sana. Mashehe zake Habib Saleh mwenye mansabu alipokwenda Hadhramut ya mwenye mansabu, katika wanazuoni waliokwenda Hadhramut huku kwetu ni mwenye mansabu, ni Sheikh Abdullah Khatibu na Sheikh Abdullah Bakathir. Mpaka mtaje Sheikh Abdullah Bakathiri, kusema Sheikh Unguja hakuna kama yeye. Huyu katika hawa kama shekhe wa Habib Saleh. Habib Saleh, Habib Ali al-Habshi akampa barua mwenye mansabu amwetee, akamwambia ila alwalad Saleh alladhi atahu hel min ghairi kel, Ali bin Saleh Jamalillayl. Alipoambiwa kwamba huyu atahu hel min ghairi kel, amepewa mizigo hayapimiki, pale wakafahamu. Mimi na wewe tufahamu, sisi tunaona labda mizigo ya nguo, au wengine wataona mizigo ya pesa. Siri aliyopewa huyu kubwa sana. Wale wakamwambia, kutoka leo Mansabu si mwanafunzi wako. Waliinua mikono wote. Mwenye Mansabu walikwenda akasoma kwa Said Abdurrahman al-Mashhur, akasoma kwa Habib Saleh, akasoma na kwa nani huyu, kwa Habib Ali al-Habshi, na alipewa fathi na Habib Ali al-Habshi. Said Ahmad bin Sumeti, ami zake, wajomba zake, mji mzima wa Shibam ni wanazuoni, lakini akasoma na kwa Habib Ali al-Habshi, na ndiye Sheikh al-Fathi wake. Na yeye Habib Ahmad alipokuja akawa hataki kabisa, kaja kwa Habib Saleh kwamba la la la, akatunga kitabu, akatunga kasida alipofunguliwa msikiti wa Riadha, kisha akatunga na kasida ile ya Rabbana bil Mustafa natawassalu, ile itolewa Riadha. Habib huyu akamwambia, nataka hii kasida yangu uiweke katika maulidi yako mahali popote uitie. Mwenye akaitia kwenye mwisho wa maulidi. Kwa hivyo Habib Ali al-Habshi alipata makamu makubwa sana. Vipi aliyapata makamu? Makamu yale, mamake kwanza alikuwa ni hafidh al-Quran. Elimu ya kwanza aliipata kwa mamake. Kisha Amelelewa na shekhe lake babake Abdullah bin Hussein bin Tahir, amemlea kama alivyolelewa babake. Babake Habib Ali alikuwa nani? Alikuwa ni mufti al-Haramain, mufti al-Haramain, Haramain za siku hizo, si haramu za sasa. Hizi ni haramu za kisiasa, mpaka Muamerika aseme huyu awe Imamu al-Haramain. Wakati huo ilikuwa kiangaliwa mtu na elimu yake. Habib Muhammad bin Zain al-Habshi yeye alikuwa ni mwanachuoni wa hali ya juu, alisoma kwa Abdullah bin Hussein bin Tahir. Kisha yule mtoto akawa amempa mtoto wake amuelee, amsomeshe. Wala baladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih. Ukisikia maneno ya huyo Abdullah bin Hussein bin Tahir, maneno mazito, ibada zake zilikuwa nzito. Asubuhi, swala za usubuhi zikiweko ishraki na dhuha na nini, kusoma juzu 10, usiku juzu karibu 20 kila siku, kila leo, khitma kila leo, mbali elimu alonayo na kusomesha kwake. Basi alimsomesha Habib Ali al-Habshi, akamwandikia barua babake Habib Muhammad, akamwambia kijana chako Ali amekuwa farasi, hana nyangwa za kutembea, hapa mahali padogo sana, Tarim ni padogo, maanake amezunguka kwa mashehe wote, mwisho mpaka kwa Aidarus al-Maali ma'din al-fadl wal-jud, tamama Allah bilubiyak lana kulla maksud. Katika mashehe zake hapa amesoma na ametukua akapata fathi. Fathi yake aliipata kwa Abu Bakar al-Attas alladhi akhadtu al-kas. Na huyu naye Abu Bakar bin al-Attas naye ni bahari nyingine, na yeye Abu Bakar al-Attas amemtukua kwa Hasan bin Saleh al-Bahri, na yeye ametukua kwa Alwi As-Safi As-Sagaf, na ikenda silsila mpaka kwa Ahmad bin Zain al-Habshi yule mwenye Risalatul Jamia, na yeye akaitukua kutoka kwa Habib Abdullah bin Ali al-Haddadi, na Habib Abdullah bin Ali al-Haddadi akaitukua kwa Muhammad bin Ali sahib Makka. Hata mwenyewe katika kasida yake asema naarifu al-batahaa wat'atahu walhilu. Naam, ile beiti yenyewe, ile beiti al-haram yamjua yeye, walharam shekhe lake akimsifu shekhe lake, na yeye ametukua kwa sahibu Abdullah sahibu al-Wahd, na yeye ametukua kwa Umar al-Attas, na Umar al-Attas ametukua kwa Fakhrul Wujud. Basi imekwenda mpaka kwa Mtume. Hiyo ndio silsila ya mapokezi ya sanadi ya Habib Ali al-Habshi. Na mwenye mansabu alimsomesha mwenye Badawi, kisha akaweka vitabu msikiti Rodha zile alizosoma yeye kwa Said Abdurrahman mashhur sahibu al-Bughya, zile alizosoma kwa Habib Ali al-Habshi.
Mpaka na ye akaitoa nasaba mpaka kwa Mtume, akamweka baadhi, akabasomesha fani zote. Elimu zetu tulizozipokea si za magazetini wala si elimu za kwa Sheikh Google. Tumepokea kwa mapokezi sana ambayo kwamba ni silsilatu dhahab. Habib Ali al-Habshi akapelekwa Maka kwa babake kwa miaka miwili. Akifika Maka hawaswali haram, baba huenda akaswalisha kisha akaja nyumbani. Jamaa akamwambia Habib Muhammad, ايش hadha, watoto wawakosesha fadhila za jamaa za haram. Akamwambia wakienda kuswali kule wataswali kama waswali kwa watu, mimi nataka waswali kama niswali kwa mimi. Habib Muhammad alikuwa na mikazo sana. Wakati mmoja alikwenda Hadhramuti, kukawa Fathul Muin imepotea, hakuna. Basi akauliza, akamwambia hakuna mwenye nusu hata moja. Aliketi akaiandika Fathul Muin kwa moyo, akaandika kitabu kizima. Hawa ndio watu sisi twawafuata na twasema kwa fakhri ya kuwa elimu walikuwa nazo na ni nyumba ya Mtume, lakini hatuwezi kuwafananisha na mitume wala masahaba. Habib Ali al-Habshi alitangaza elimu. Uislamu hauwezi kwenda bila ya elimu, na hii ndio manhaji yetu. Walikullin ja'alna minkum minhajan shir'atan wa minhaja, walikullin ja'alna, Mwenyezi Mungu ametujalia sisi kuwa lazima tuwe na sharia. Safari moja kule Lamu, Mwingereza alikuja. Unajua Mwingereza mwenye akisema Mwingereza ni tupa nyeusi, huwezi kuona ndani. Ajenda zake ni mbaya sana. Alileta secular education kutaka kuitweza elimu ya dini. Ilipokuwa mkoa wa Pwani ni sovereign state, wakaona mahali gani tupaanze, wakafikiria mahali ni Lamu. Tukishakupiga nyoka, ukishakumpiga kichwa ushamuua. Mwingereza akaanzisha night school ya watoto wa kiume na wa kike pale Mkunguni. Pale kuna nyumba kubwa pale Mkunguni, alikuwa duka la Muhammad Jahadhmi juu pale, ukafanywa skuli ya wanawake na wanaume. Siku hizo kulikuwa hakutoki wanawake, wanawake gubi gubi, atakuleta fitna. Mwenye hakufanya maandamano wala hakuleta mudhahara, mwenye alileta raddi fi'li. Al-aqida yuharibu bil-aqida.
Al-aqida yuharibu bil aqida. Akaanzisha Madrasatun Najah, akamweka Said Ali Badawi aanzishe Madrasatun Najah, akafungua madaris kila mahali, akaona dawa hapa ni elimu, akamtukua safiri wake Said Omar Aidid, akenda mpaka Chula na Chovae mpaka Kismayu na kuwaleta wanafunzi na yeye kwenda kufanya dawa. Ikawa kuna mafungamano baina ya Somalia na Kenya. Wanafunzi wengine wakaletwa huku, Sheikh Bereki akapelekwa Wasili na Vanga, wengine wakapelekwa sehemu za Tanzania. Kina Muhammad Ayubu walikuja Lamu pia waliletwa na Sheikh Abubakar Bakatiri na wao wakaenda Tanzania. Sasa ile haraka ndio ilivunda Mwingereza, lakini nguvu zao ni nyingi sana. Walivunda lugha ya Kiswahili, ikawa kamusi ya kwanza ya lugha ya Kiswahili itatungwa na Edward Steere ambaye ni padiri. Ndani ya lugha ikawa kutatolewa vile vitu ambavyo kwamba vanasibiana na dini. Kuna idioms, kuna mithali ambazo kwamba zatumika kwenye lugha, zile zimefungamana na dini. Kumwambia mtu na kushika kidevu cha mtumi, hizi lugha tukizitumia zamani. Mtoto wa sasa ukimwambia na kushika kidevu cha mtume hajui nini, kwa sababu zimetolewa katika lugha. Kuna vitu kama vidole, kidole cha shahada, ukimwambia mtoto wa sasa kidole cha shahada hajui, kwa sababu imetolewa. Lugha pia tumepokonywa, mila na desturi tumepokonywa, tumetolewa mtume ndani ya nyoyo zetu. Hii ndiyo natija iliyopo. Habib Ali al-Habshi alipotoka Maka, kitu cha kwanza aliasisi Masjid Anisa, ikawa asomesha darsa Masjid Anisa. Wanafunzi waliohudhuria karibu 140 wakihudhuria darsa saa 8 za usiku. Alileta nahda ikabadilika pale Hadhramaut. Nakwambia ya mufradan fi asrikum, wewe uko peke yako, kwa hakuna namna hizi. Mtu wa kwanza kuweta ribati, aliojenga ribati Tarim. Mmoja katika muarikh asema wale wanafunzi walikutoka Hadhramaut na kutoka sehemu nyingine waliosomeshwa na Said Abdullah Shatiri, waliosomeshwa na Ahmad bin Zaid Dahlani wakati wa pamoja utosha. Si tu akatoa na watoto wake. Habib al-Habshi akamtoa Alwi mtoto wake mkubwa kwenda Jawa, na Habib Alwi akazaa mtoto aitwa Habib Anis. Allahu akbar, mambo makubwa sana juu ya mtu huyu. Amesilimisha na amesomesha watu wengi sana kule pande za Far East. Yote ni kwa sababu ya Habib Ali al-Habshi. Watoto wake wenyewe wakaenda Habib Ali na watoto wa Habib Anis mpaka leo. Ukenda kwenye ziara ya Habib Ali al-Habshi, Solo Habib Omar huenda huwa hawezi kuondoka kwenye jalsa mpaka huja helikopta ikamtukua Habib Omar. Kutuliwa kwa helikopta akaondoka, maanake hawezi kukata watu. Umma yote ni kwa sababu ya Habib Ali al-Habshi. Habib Ali al-Habshi ameathiri ulimwengu mzima, ndio akamwambia kwamba wewe ukiitukua ile nuru ya Mtume ukaipeka mahali, basi huenea. Bikafadha nuru fi qulubi ahibatin. Na Habib Ali al-Habshi na Habib Saleh alifanya hivyo hivyo, alimtukua mmoja katika wanafunzi wake Sheikh Umar Dima. Yule Sheikh Umar Dima ikawa iwenda village mpaka village, Tana River nzima kulikuwa hakuna Muislamu. Sheikh Umar Dima akaupeleka Uislamu. Waingereza wakataka kumuua, kila endapo wapo hawamshiki, mwenye umpendelea, hakuna jambo lolote. Wallahu mutimu nurihi. Waislamu wamelala. Missionary activities zimekuwa kubwa sana kiasi cha kwamba jambo la kushangaza, mahali kama Amu, ule zamani ikiitwa Amu, sasa imeisha ikabadilishwa ikawa ni Lamu, sasa imebadilishwa imekuwa ni Ramu. Awamu hii ya serikali hii wamekuwa na dara vitu kichwa kimekuwa wametiwa nahwa mbaya sana juu ya Uislamu. Leo ndani ya Lamu kwajengwa kanisa, yani mna msikiti wa riadha pale polisi, ukipanda juu ardhi zile zote actually zilikuwa za mwenye mansabu, zimetukuliwa, lakini wenyewe miliki ya hati wenyewe ni Waislamu wako na wakati zenyewe ziko. Imekuwa wataka kujenga kanisa kwa nguvu, mahali hakuna hata watu watano katika janibu ile, hakuna hata watu watano ambao ni Wakristo, wajengwa kanisa kubwa. Sasa waangaliwa watu wa Amu watakubali mambo kama haya? Tuiambia serikali, msione kwa udhaifu wetu kwamba sisi tutanyamaza. Sisi ni madhaifu kama Mafalastini walikuwa madhaifu, lakini sisi tuna Mungu. Mwenyezi Mungu atawaangamiza kutaka kutulia fitna. Kitovu cha Amu, Waislamu watupu. Leo ardhi ya Muislamu, wenye ardhi hawaradhi, wapokonywa na viongozi, hakuna chochote, hakuna neno. Wajengwa kanisa kwa sababu muonekana nyinyi dini yenu hamtaki, mwawatoa watoto wenu alfajiri, hata kuswali hawaswali, wawapeleka skuli. Muna haja ya dini? Wameshatuona kwamba hatuna ile kite na dini.
ndio wakayafanya mambo kama haya. Watu wenda kusoma hakuna, utatafuta watu uwasomeshe hakuna. Kila mahali ni wageni watupu. Na hii ndio maasifu yaliyoko. Lazima Waislamu wainuke, wawe na hamasa na dini yao, waipende dini yao, wawe na ghera na dini yao, wasikubali jambo lolote kuwekewa. Walipoingia makomunist Yaman, Habib Ali al-Habshi aliyetukua maulidi akapeleka Jawa, akayatukua mengine akaleta East Africa. Iangalie namna gani ikafadha nuru fi qulubi ahibatin lakafastaqamu fi tariqi wa usalu. Mashara alhadirin, wakati umekwenda mwingi, na tukimtaja hatujamtaja Habib Abdul Qadir Sagaf, itakuwa tena mpaka hata matla alfajri, kwa sababu huyu ni mtu, ni kijukuu cha Habib Ali al-Habshi. Babake alikuwa akizaa mara akizaa watoto wafa, akamwambia, akenda alipozaliwa huyu akamwambia muite Abdul Qadir vile vile, nietea mimi. Akaletewa mtoto mdogo Habib Ali al-Habshi, akaletewa Habib Abdul Qadir, akampa ulimi wake akasonda, kisha akamwambia huyu atapata makamu ya Habib Abdul Qadir Jilani. Huyu akikawa kigonjwa wakati mmoja, Habib Ahmad akenda, Habib Ahmad akenda kwa Habib Ali na kitoto, akamwambia mtoto Ali Abdul Qadir mgonjwa, akamwambia leo kuna maulidi, akamwambia msikiti fulani kuna maulidi, mpekee maulidini. Akikapelekwa maulidini, akitoka maulidini mwete hapa mzima. Aliketi Habib Abdul Qadir Sagaf mtu mzima, akenda ziara ya Said Abdul Qadir Jilani, umma yule mwenye makamu pale akiangalia aking'arisha ng'arisha mato, akamwendea akamwambia, ndo bwana, mimi nimemuota Habib Abdul Qadir Jilani ameniambia mtu atakayeshika makamu yangu ni huyu, ni wewe, nimemkota wewe usingizini. Akamshika papa akampeleka kwenye mimba. Maneno yale aliambiwa na babake kwamba Habib Ali al-Habshi alimwambia huyu atapata makamu makubwa. Habib Abdul Qadir Sagaf alikuwa mtu mkubwa sana. Mimi nimehudhuria jalsa 1982 kwenye maulidi, Muhammad Abdul Yamani waziri al-a'lam amkanramaguu mawaziri tele, alipata jaha kubwa sana. Habib Abdul Qadir Sagaf si mtezo. Watu huona labda fulani aliketi na Said Abdul Qadir Sagaf, hakuna mtu azoketi naye shekhe. Kina Sharif Haddadi wenyewe walikuwa wakinyenyekea, mtu mkubwa sana. Na huyu ndo alowalea kina Habib Umar na Habib Ali Jufri. Na leo pia ni siku ya Abdullah bin Hussein. Maneno yake tamu, maneno yake mazito yameenea sharqan wa gharban. Nani asojua ile dua ya Rabbana atarafna bi anna, ilikuwa ni yeye Abdullah bin Hussein bin Tahir, imeenea ulimwengu mzima. Ukenda India utaipata, ukenda South Africa utaipata, ukenda Europe utaipata. Au ile dua yake tutaileta sasa hivi.
Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Waislamu wataka kufarijika, Waislamu waonewa, Waislamu twafanywa kama wanyama. Hali ya Falastini ni kama mwili wao. Kwa hivyo kabla hatujakimu swala na kabla hatuja ausil, itasoma kasida ya Arhamar Rahimin.